Bwana, moja ya jambo ambalo amelifanya mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kuona vuta ni kuvute ya mwanamuziki Harmonize na msanii wake ambaye ni Chinga, yani Ibraah wa Konde Gang. Sasa Diamond Platnumz ameamua kuposti picha zake akiwa amependeza kwelikweli, lakini hizo picha bwana ameambatanisha na ngoma ya mwanamuziki Ibraah ya Copy and Paste. Ndio kitu ambacho kimeshtua baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali. Wameshtuka kwelikweli kwamba imekuwaje mwanamuziki Diamond Platnumz ameposti picha akiambatanisha na ngoma ya Chinga Ibraah ya Copy and Paste. Bado maswali ni mengi kwelikweli. Sasa ambacho nimekifanya hapa mtazamaji, nimeenda moja kwa moja niweze kusoma comment ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wameandika baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuposti picha akiambatanisha na ngoma ya mwanamuziki Chinga baada ya malumbano ama vuta ni kuvute na mwanamuziki Harmonize. Sasa comment hizi hapa mtazamaji, na kwenda kuzisoma comment moja hadi nyingine, karibu uweze kuzisikia. Wadau mbalimbali wamecomment baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuposti hizo picha akiwa ameambatanisha na ngoma ya Ibraah ya Copy and Paste. Comment ya kwanza ni ya DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku bwana, au sio? Jack Boy DC wa Instagram anasema kwamba kwa kudandia ugomvi sasa, hehe. Siku zote ulikuwa humuoni duniani ina wanafiki sana ise. Yaani kwamba Diamond kuposti picha akiambatanisha na ngoma ya Ibraah ya Copy and Paste huko ni kudandia. Huyo ameandika Mwijaku mzee wa Kigamboni Maweni. Lakini pia kuna comment ya mkali wenu original anasema kwamba kiukweli Big mdogo wangu mwanao anataka mambo hayo. Lakini pia Chinga amecomment anasema kwamba babu, shukrani sana, mchango wako ni muhimu. Namba hizo hapo. Comment ni nyingi, na kuna jamaa anaitwa Kitenge anasema kwamba Monde bin Laden. Juma Lokole huyu hapa anasema kwamba nyimbo nzuri sana, akaweka emoji za kucheka. Lakini pia kuna emoji ya Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz, ameweka emoji ya fire kwamba ameappreciate. Lakini pia kuna Aristote ameweka emoji za kucheka kama mnavyoona hapo, like 200. Lakini pia pale kwa Mama Dangote kuna like 600, kwa Juma Lokole kuna like 500, kwa twende kwa DC wa Instagram kwa Chinga kuna like 1000, na mimi nikigonga like hapa inakuwa 1040 na lakini pia kuna kwa Mwijaku kuna like 41. Kuna comment nyingine hapa nasema kwamba kipenzi cha Tanzania nzima, Mungu aendelee kukufungulia njia zako, huna baya na mtu mwenye anakupenda BFF. Mambo hayo. Lakini pia kuna jamaa anasema kwamba haujui we zombi. Lakini pia kuna jamaa mwingine anaitwa Shafi anasema kwamba kwenye kidonda tunaweka pilipili, akaweka emoji za kucheka. Jeff Makode anasema kwamba big lion, big Simba. Mwingine anasema kwamba big mkubwa, emoji za fire. Dalali sina nini, emoji za love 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 fire kidogo nini na nini. Oyawe oyawe. Hizo ni comment ambazo washikaji wamecomment baada ya Simba la Masimba Dangote kuposti picha akiwa ameambatanisha nyimbo ya Copy and Paste ya Chinga. Mchukue Chinga kaka, watu wanamshauri mwanamuziki Diamond Platnumz amchukue mwanamuziki Chinga kutoka kwenye record label ya mwanamuziki Harmonize. Yeah. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba babu, akaweka emoji za kucheka. Mwingine anasema kwamba Simba, emoji za kucheka. Mwingine anasema kwamba huyu anaitwa Mjerumani anasema kwamba aisee, sijaelewa au sijaona vizuri jamani. Haya, mwingine anasema kwamba ukimuelewa na hilo goma lake jipya umemuelewa pia kwa sababu lakini nimegundua moja ya sababu ambazo zimefanya mwanamuziki Diamond Platnumz aposti picha akiambatanisha na ngoma ya Copy and Paste ya Ibraah ni kwa sababu mle ndani bwana Chinga ametaja Tandale kwamba Diamond katoka Tandale sijui na nini, sasa hivi yuko Madale, life ni nzuri kwa sababu alitoka maisha magumu, sasa hivi yuko luxury life, anaishi vizuri.
anaishi Madale saizi, na ndio maana Diamond Platnumz amesikiliza hiyo ngoma akaona kweli mle ndani Chinga ameimba. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba vipi mzee, bado unanunua figo au? Mwingine anasema kwamba kaka Mondi nikopeshe nilipe flame nadaiwa. Akamtagi Diamond Platnumz mambo ya mikopo. Kiredio anasema kwamba sema hii ngoma kali. Lakini pia mwingine anasema kwamba kaka Ibraah njoo. Mwingine anasema kwamba ukute dogo kashakuwa babili WCB. Mwingine anasema kwamba sijui methali gani inatumika hapa, maana mambo yanazidi kuwa ni mengi kweli kweli. Lakini pia mwingine anasema kwamba oya oya we. Mwingine anasema kwamba wewe Nasibu Abduli ni mchokozi sana aisee, kwani wewe si msanii ungeweka hata kuna? Yaani kwamba Diamond angeweka kuna kwenye hizo picha. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba kaka ni save mdogo wako kaka, teni tu kaka, siku tatu niko chuo, bomu limechelewa, na struggle na life, na kudondoshea keshi ako bro, kwamba mwamba anataka akopeshwe shilingi 10,000. Lakini pia mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo mengine yaweze kwenda sawa. Na nilikuwa sijamalizia, nimeona kuna comment ya mshikaji mmoja huyu hapa anaitwa Jackson, anasema kwamba kiukweli na imani kabisa mwanamuziki Harmonize Take Two, mwanamuziki Chinga anaweza kujiunga na lebo ya WCB, kwa sababu kama hivyo tumeona the way mwanamuziki Diamond Platnumz alivyopost hizo picha akiwa ameambatanisha na picha za akiwa ameambatanisha nyimbo ya Copy and Paste ya mwanamuziki Chinga ambaye anakimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Na bado kuna swali hapa, bado swali zito lazima watu wajiulize kwamba imekuwaje Diamond Platnumz ameposti kwa mara ya kwanza for the first time nyimbo, yani picha zake akiwa ameambatanisha na nyimbo ya Ibraah, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Hii ni mara ya kwanza tangu Ibraah ajiunge na lebo ya Harmonize, tangu yani haijawahi kutokea kabisa Diamond Platnumz akafanya kitu kama hiki. Na bado nadhani kama mpaka sasa hivi Harmonize anajiuliza maswali mengi sana kwamba imekuwaje Diamond Platnumz ameposti picha akiwa ameambatanisha na nyimbo ya Chinga ya Copy and Paste, wakati huo Chinga akiwa yuko happy kabisa na amecomment pale chini akiomba mchango achangiwe na mwanamuziki Diamond Platnumz kuhusu kulipa hiyo bilioni 1 ambayo anatakiwa kuilipa record label ya mwanamuziki Harmonize, au sio? Lakini pia nimeona pale kuna comment moja ya jamaa moja anasema kwamba bora nicheke tu kwa sababu inavyoonekana Harmonize sijui na nini michezo na nini na nini na mambo mengine. Kwa hiyo issue ndo hivyo kama ulivyoona. Cha muhimu ni kwamba tuendelee kusubiri, anything can happen kati ya Diamond Platnumz na Chinga, kwa sababu Chinga kwenye ngoma ya Copy and Paste amezungumzia mambo ya Tandale sijui na nini, mara ya Madale sijui na nini, yani kwamba ngoma ya Copy and Paste Diamond kama amehusika mle ndani, kwa sababu Chinga ameimba yani kama vitu vya uhalisia fulani hivyo wa kimaisha. Kwa hiyo ndio hivyo kama tulivyoona.
This is Rayvanny V Vanny Boy.
Ngoja tuendelee kusubiri, labda mambo mengi yanaweza yakatokea.
Shout out to PTV. Also bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.